Cosato Chumi ni mbunge wa jimbo la Mafinga mjini. Amesema hayo wakati akizungumza na wadau wa elimu kwenye mkutano wa tathmini ya elimu kwa shule za msingi na sekondari, ambapo amesema ili halmashauri hiyo ifanye vizuri katika elimu ni lazima shule zote za sekondari ziwe na mabweni, na ameomba ufadhili kutoka ubalozi wa Japan ili kupata msaada wa fedha zaidi ya shilingi milioni 500.
Kwa hiyo sisi shule zetu bado tuna changamoto kubwa, na changamoto ya kwanza ambayo mimi ninaiona ni umbali watoto wanaotumia kutoka na kwenda mashuleni. Kama hatutawa rescue kwenye hili, yani hata tufanye nini? Naona watoto watoke Kinyanambo waende Luganga na kurudi almost 5 km na kurudi 10 km, mtoto wa form 1 wa kike. Kwanza ukiacha tu unamweka kwenye hizo riski za mambo ya ukatili wa watoto na nini, lakini hata mind.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka idara ya elimu za sekondari na msingi, halmashauri ya mji wa Mafinga imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ikiwemo ya darasa la saba na ile ya sekondari kwa kidato cha nne na cha sita, na inajipanga sasa kuendelea kufanya vizuri zaidi katika mitihani inayofuata.
Ni kweli shule zetu za binafsi zinafanya vizuri, lakini kwa mwaka jana shule zetu zote zimeweza kupandisha ufaulu isipokuwa shule ya Isalavanu peke yake. Kwa hiyo shule zote zimepandisha ufaulu na tumeweza kupunguza idadi ya daraja la sifuri kutoka 350 mpaka 176.
Lakini tutaendelea kupanua wigo wa elimu hata sekondari. Mfano tunajenga shule ya sekondari Upendo. Tunaamini mwaka huu wataanza. Lakini bado tunajenga shule ya Sawili kwa ajili ya vipaji. Lakini itakuwa wa kawaida na vipaji. Lakini bado tunafikiria kujenga shule ya Mafinga Girls. Lakini hii tumefikiria kujenga kule Isalavanu.
Kutoka katika halmashauri ya mji wa Mafinga, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.